Ari. Na hii nyumba hata landlord tujalipa. Hii mwezi sijui tutalipa nini. Ah! Wewe amka. We amka, amka, amka. Amka.
Nani anakuja? Chukua panga.
Hapa sio panga, rudisha panga utakata watu wewe.
Si mtu ako nje.
Hapana, watu wako nje. Ah.
Nipigie mwezi wenye kujanga nje ndio nataka kusukuma.
Hapana, hata kibiriti imeisha. Umejua leo ni tarehe ngapi? 5.
Tarehe 5.
Tuharakishe tuoshoshe vitu tutoroke, landlord asitupate hapa.
Sasa umesema unataka kuwekea Mozart beti bwana.
Ah, sasa na fund nimejaribu ndio bado sasa. Acha tu confirm wamesema 24 sijui.
Awe nawe leo utalipako rent. Mimi na siwezi ninunua chakula bwana.
Ah, ona acha mimi nichukue, wewe chukua. Mimi nataka kuchukua vyombo nioshe, wewe chukua nguo uoshe tuende.
Sasa bwana.
Si unajua leo kuna fomu huku kwa nani? Kwa Busa huku kwa Juma. Eh?
Busa hiyo lazima bwana.
Harakisha na kunywa Busa sawa?
Ngoja nilikuwa nguo kwanza bwana.
Harakisha bana kukumwagamo maji.
Landlord na akikuja bwana.
Wewe tulia, tuko kumpiga chenga unatoroka.
Hata maji yenyewe hata
Hakuna maji huko.
ni kama imebadilika hata rangi, ni kama watoto walichezea mwaka ndani ni.
Tulia tulia hata mimi.
Watoto wameogelea ama ni juice cola wamemwaga ndani.
Eh, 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 eh. Nini mbaya na manguo? Umebeba besheni nini mbaya?
Naenda kufua. Sasa landlord unajua leo ndio siku yenye walisemanga.
Ndio maana nimekuja leo kuuliza leo siku gani?
Leo ni tarehe 5 Jumatano. Sasa nimekuwa nataka kuenda matanga nani hiyo Jose alifariki sasa hivi kwa hiyo. Wameniita hadi niende kupasua kuni.
Sasa si umalizane na mimi kwanza alafu.
Alafu rafiki yangu Evans anaenda kwa MC.
Sasa si nimekuja haki yangu tumalizane alafu ndio uende kwa matanga.
Hiyo usikuwe na stress bwana. Ndio tunaenda kazi, umefikia kazi.
Sina stress.
Kazi ndio iko. Hii Evans
Mnaenda matanga na vyombo zote kwa nyumba?
hapa huyu ndiye MC. Anaitwa kuja MC. Sasa unajua hivi vyombo anaenda kupikia.
MC anaenda na vyombo. Hii vyombo zinaweza pia kwa matanga.
Wamemwambia aende, unajua kama wewe ni MC, sasa pia kuna kitu ya at least ya kupeana ukifanya mchango.
Na anakuja kuja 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 kuja.
Ah, landlord kumbe amekuja.
Niaje bwana? Leo nimekuja kuwatembelea. Si unajua leo ni siku gani?
Ah, leo ni ile siku tu yenye mnasema siku tu.
Jumatano tarehe 5.
Ndio maana nimejileta mwenyewe kuja tuongee kidogo.
Oh, leo Jumatano. Oh, ah.
Si mnajua
Ya,
Sawa.
sitaongea mingi, mnajua mimi.
kuongea si shida.
Kuongea tuna
Tukuletee kiti.
Hapana, mimi siwezi.
Hiyo si shida.
Nenda kwa jirani hapa nikuje nianze na nyinyi.
Wapi hapo?
Hapa jirani yako hapa.
Hapo.
Sasa umeshatokea huko.
Umetokea
Nimeshatokea huko sasa nikuje kumalizana na nyinyi hapa.
tungeenda huko kwanza ndio ukuje.
Huko vile hatuna maneno. Huko tutamaliza tu wewe.
Huko hakuna maneno. Ah, hata si hapa hatuna maneno.
Hii hapa. Sasa nataka mnifanyie mambo yenu kidogo mimi nisonge.
Eh.
Unajua
Ah.
Mambo magani landlord?
Mambo, unajua mwana, unajua watu ni mambo na tarehe wa jana, watu ni kuongea tu kwanza alafu unasema.
leo ni tarehe ngapi? Tena niwaeleze. Leo ni tarehe ngapi? Wewe tumalizane mimi niende bwana. Masaa kuna mahali nakimbia.
Si ukimbie tu alafu utarudi.
Landlord tufanye hivi.
Hapana.
Understand the situation.
Ni tangu asubuhi, ona sasa ni saa ngapi?
Ona.
Sasa ni saa 7.
Nimeambia landlord hivi.
Nimewapea time tangu asubuhi.
Nimeambia landlord kwa Jose alifariki. Wewe umekuita kwa MC. Mimi nimeitwa kupasua kuni. Nimemwambia tutatoka huko tunafinya kwa kitu.
Na tunaunda hesabu, tuna balance.
Tunarudi sawa.
Tukisikizana mambo na nyumba, nilikuwa najua mambo na matanga.
Sasa ni miezi 2 tu peke yake.
Hata si
Ama ni ngapi?
Si ni mbili.
na si asubuhi ndio tumeongea nikikwambia solar fund wanasema 24 hours.
Sasa hata nyumba 200 2,000 hata nyumba hajaifanyia renovation.
Hata ile mabati.
Sasa mumata tena kutusi nyumba yangu.
Tunalala tu mvua na tumwagikia saidi moja tu maji, hata unalala na beseni kwa kitanda landlord.
Sawa, basi nipeni haki yangu. Kesho asubuhi naleta fundi anatengeneza hapa kumeharibika. Tumalizane na nyinyi.
Ngoja tutoke kwa Jose, kwanza.
Naona tulia kwanza.
Hapana. Kwanza mnasema mnaenda matanga, mbona vijana na vyombo? Shida ni nini? Wewe umebeba besheni hapa.
Hapana. Ona, ndio maeneo haya hali si hali. Ai.
Na mbona niliona akatoroka?
Hakutoroka.
Asisi kutoroka, iko kutoroka.
Unajua jamaa anakuanga muko. Sasa alichekelewa msichana hataki watu kumuona akiosha vyombo.
Unajua mimi sipendi wasichana karibu na mimi.
Hataki.
Unajua ni msichana.
Hapana.
Kwani uko na kafuri ama namna gani bwana?
Nawashuku sana.
Wewe landlord umenoka.
Nawashuku sana.
Tuko na kafuli yetu.
Nyinyi hatutaendelea hivyo.
Ona. Ona.
Sasa nataka kufunga sasa.
Leo taku ona.
Hatutaendelea hivyo.
Na mandazi chakula. Hapo nikule mandazi.
Ona, lazima tukuona. Sasa basi acha tukunywe strong tea tulipika asubuhi na ona.
Hapana.
Tulibakisha.
Tulipa ona.
Siwezi waacha.
Ona landlord.
Ona, tutamalizana.
Landlord.
Tutamalizana alafu mnakuja mnakula hiyo mandazi. Sikuli mandazi na mandazi na wacha.
Mandazi kama hao ndio wangu.
Tuelewe tu ni leo.
Sasa mandazi imebaki ndani.
Ona.
Itaharibika bwana.
Ona, ona. Ona vitu hao.
Haiwezi haribika.
Hatujui kama tunaweza lipa rent leo.
Mandazi mtakuja.
La, hatujui kama tutalipa rent leo.
Mandazi mtakula.
Sasa
Sasa ona.
Mimi nimeenda, mtanitafuta.
hii kafuria shilingi 100. Hii ndio imeharibika ndani.
Aya, fungua, wewe ni mwanaume fungua.
Hatufungi sasa, tutalala.
Aya, fungua nikupate, acha nikuone utalala wapi.
Lakini landlord
Umejifanya werevu.
Landlord usikuwe hivyo.
hata sasa wewe unajua tu watu ulikuwa treasurer wa kuweka pesa kwa Ruto wakakufuta.
Mimi nimeenda.
Naanza kupigia hapo.
Hii pesa ya matanga yenye alitoroka na ya Harambee ya nani ndio akakuja akaunda hizi nyumba pia anasumbua watu.
Tunanitafuta. Lakini hata kama ni hivyo, miezi 2 tushalipa kitu bwana. Miezi 2 tushalipa kitu bwana.
Unajua tumemuona.
Unajua tumesema tu lakini bwana miezi 2 tushalipa kitu bwana.
Ah, hata hii mwezi tutaka tulalie like. Ona, twende tutafute master key. Tunalala usiku, asubuhi tunachomoka.
Na sasa si unajua nyumba ina dirisha moja. Sasa utasimama nje, kiangalia ninakuja kama mtu akuji na maana chukua vitu na tupandisha kwa nini?
Na tunahama.
Na tunama.
Ama tufanye hivi. Wewe utakuwa unaingia kwa dirisha unalala kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Alafu unakuja nje pia unachungulia alafu pia mimi nalala mpaka asubuhi.
Sasa si tuende, yani asijue twende tujifanye tu tumeenda amefunga si amefunga.
Twende tujifanye tu tumeenda hata.
Lakini tujue nitafanya.
Tujifanye tu tumeenda.
Haya sawa.